Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Shalom.
Mimi kwa jina naitwa Grace Enos, ni mzaliwa wa Kibondo, ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo. Ninaweza nikasema kwamba nimesimama hapa madhabahuni kwenye hii madhabahu ya ukombozi na urejesho kumwaibisha shetani kulingana na jinsi ambavyo amenitesa kwa muda mrefu. Jana amenitesa mno mno. Kama kufa ningekuwa nilishaka kufa siku nyingi, lakini namshukuru Mungu katika sehemu mbalimbali nilikopita, Mungu alikuwa na makusudi ya kunileta ili mimi niishi nitulie huko Kahama.
Una mume?
Sina, niliolewa nikaachika.
Na ndio maana unafunga kitambaa namna hii. Yaani ukishaona mama amefunga kitambaa na masikio hataki kusikia. Si ni kweli?
Hapana baba, nimefunga tu haraka haraka ili niwahi baadaye, sijasuka. Huwa nasuka tu. Nywele. Mimi katika maisha yangu niliyoyaishi, niliolewa na kaka mmoja Mpare, mtu wa Arusha.
Uliolewa na Mpare?
Na Mpare. Huyo kaka
Arusha au kule Upareni?
Hapana, Ni wa Arusha yeye, ila mimi sijafika Arusha, hakuwahi kunipeleka.
Ni wa Arusha.
Ila tulikubaliana tu kwamba tuishi kadiri tutakapoendelea kuishi, basi kafikia muda fulani twende kwa wazazi wao huko tukafahamiane. Lakini kaka yule kwa muda aliyonichukua, bahati nzuri au bahati mbaya, alinikuta na mtoto wangu mimi. Mtoto huyo nilimzaa kwenye usichana, nilibebeshwa kwa mimba tu na kaka mmoja wa Mwanza, tulikutania mgodi wa Mabomba.
Hata Mabomba uliwahi kufika?
Akawa amenipelekeza. Mabomba huko baba, nilifika katika harakati tu ya utafutaji.
Achana na Mabomba. Anzia hapo kwa kijana wa Arusha.
Basi huyo kaka katika maisha niliyoyaishi ya kuhangaika huku na kule, tukakutania Masumbwe hapa.
Hapa Kahama.
Tulipokutania Masumbwe huyo kaka, basi tukawa tumeishi kuanzia 2006 hadi 2010 Hapo juu hapo Nyang'anga. Basi nilipotafuta nani, nilipopata nauli nikachukua pikipiki nikaja na mwanangu mpaka hapo kanisani. Baba, nilipata maombezi, nilifunguliwa, nilikuwa na mapepo, kiuno na mgongo vilikuwa vinauma, kumbe ni yale mashetani tu, yale mamizimu mizimu yao, na mimi alikuwa ameshanikamata. Alafu baada kwa ananiambia kwamba babu yake yeye ni mganga wa kienyeji na ni matajiri wa aina mbalimbali, wana huko kwao Moshi, wanamwendea kwenda kupata mafanikio, yaani anawapa dawa za mafanikio. Sasa yule kaka tumeishi naye kwa njia ya kuvutana vutana hivyo hivyo. Sasa ilipofikia hatua ya mimi kuja hapa kanisani nikapata maombezi, yaani hicho kitendo ndio kikawa chanzo na sababu cha mimi kuachana. Akaniambia kwamba mimi mizimu yangu na ya kwako havijapatana kabisa, bora tuachane, kila mtu aishi kivyake. Na mimi nikasema potelea mbali, kwa muda nilioishi na wewe sijaona faida yoyote zaidi ya kupata mahangaiko tu na mateso. Bora tuachane, kila mtu aishi kivyake kabisa. Kama ni kuhangaika, nihangaikie mikononi mwa Bwana Yesu. Nimechoka. Baba, mtu wa Mungu, ulituita kama wageni ukaniombea. Niligaragara mno, nilikuwa na mapepo, nimeteseka pamoja na kusali huko Iluteli, lakini hakuna msaada wote nilioupata jamani. Baba, nakumbuka kipindi ananiacha aliamua kuninyang'anya vitu alivyovinunua tukiwa pamoja. Tulikuwa na godoro la kwenda kwa sita na vyombo tu vya maana maana tulivyokuwa tumejipanga kwa ajili ya maisha yetu.
Kwa hiyo mlikuwa mna taratibu, mlikuwa mna kitanda.
Vile vyombo akaninyang'anya. Tulikuwa tuna kitanda, unaona. Akaniambia hivi kwamba sisi kwenye kabila letu la Wapare, mwanamke kama hujazaa naye hana haki yoyote, na siku ya kuachana,
Alikuwa anakudanganya kwa sababu ulikuwa hujui sheria.
ehe, hana haki yoyote. Siku tuna mwanaume huyu mkitaka kuachana, anabeba kilicho chake na wewe unabaki na kilicho chako. Sasa nikajifikiria kwamba laiti nisingekuwa na mimi najishughulisha naenda kwenye vibarua vya kutafuta kariziki, nilikuwa nanunua hata sufuria au bakuli, kumbe angeniacha mikono mitupu. Lakini namshukuru Mungu aliponiacha, alichukua kila kitu tu alichokinunua, yaani kila kitu alichokinunua tukiwa pamoja.
Mpaka na bakuli na kijiko.
Jamani, yaani aliniaibisha hadharani mbele za wanawake wenzangu, kila kitu akasomba.
Wewe jamani, hatari.
Hapo kamwana kuwa mwanamke mwingine wa kusukuma wa Shinyanga. Huyo dada ndo kama vile ilikuwa ni kama mimi vile daraja langu la mimi la kuvukia, ili mimi nije hapa kuimarika na kutulia kwenye hii madhabahu.
Acha kabisa.
Yule mama alipokubaliana na yule mwanaume kwamba amuoe, nikaona kama vile amenitoa mzigo mzito.
Ukamwachia mzigo.
Nikamwambia mama, asante kwa kutoa mzigo. Unaona, maana ulikuwa umeshanichosha na kunilemea, nilikuwa nimeishi maisha ya kuteseka. Baba, nakumbuka,
Kumbe akina baba anageukaga kuwa mizigo.
unaona, yaani
Jamaa kwa kweli. Hapo mama umenena.
unaona, yaani baada ya kuachana naye baba, nimekaa nikasema mimi kwa cha kwanza kabisa nikasema Mungu nakushukuru kwa kunitoa mikononi mwa huyu kaka kabla hajanipeleka huko kwao.
Unaona?
Na maana alikuwa ameshanieleza kwamba kwao kuna hiki na kile, hiki na kile, kwamba katika kitovu chao au katika uzaliwa wao kuna babu yao ambaye ni kitovu, ambaye ni mganga wa kienyeji. Kumbe ningeenda ningepata madhara makubwa na mwanangu ningemwacha huko Moshi au Arusha huko. Nikasema asante Yesu kwa kunitoa kwenye hii mikono ya familia ya kaka huyu. Baba mtu wa
Bwana amefanya nini sasa hivi?
Aha. Bwana Mungu alichonifanyia kwenye maisha yangu au kunitendea baada ya kuachana na huyo bwana, nilimwomba Mungu naomba endelee kuniwezesha au naomba endelee kuniwezesha na kunitia nguvu, nitulie mikononi mwako, unitunze wewe kama wewe na kunithamini na kunijua na kunijali pamoja na mwanangu.
Sasa hivi baada ya kuachana na
Jamani, Mungu hajawahi kunipungukia.
Sasa hivi
Ninazidi kumwona Mungu wangu kwenye maisha yangu, na zaidi ya yote nilimwomba Mungu aniwezeshe kupata hela ili ninunue angalau redio na mimi niwe nasikiliza mafundisho yanayotoka kwenye redio yetu ya Divine.
Amina. Sasa sikiliza, umepata redio, kitanda umeshapata, godoro nalo
Sijapata. Mungu godoro ninalo tu la kulalia.
ulitaka na la kukalia,
Hapana, ninalo tu la kulalia la kawaida.
inatosha, inatosha.
Inatosha. Sasa basi, katika yote nilimwomba Mungu aniwezeshe ili nipate hela, ninunue redio, niwe nasikiliza mafundisho yanayotokana na redio yetu. Kweli Mungu amenisaidia, nimepata redio.
Redio, godoro,
Vile alivyokuwa ananitishia au kunihangaisha, nimeshavisahau. Sasa hivi niko najipanga upya, nanunua vya kwangu kimoja baada ya kingine, na Mungu anaendelea kunisaidia.
moja baada kingine. Amen.
Nimenunua redio ya beti tatu ile kubwa, nimenunua na simu yote, na simu kabisa nimenunua mpya, nimeenda hapo Kariakoo nikanunua.
Yaani na simu unayo? Acha kabisa.
Yaani Mungu kwa kweli ni wa ajabu.
Jamani,
Ukitulia kwa Mungu
sasa sikiliza mama, pole pole. Amemnyang'anya godoro, amemnyang'anya mpaka bakuli na kijiko. Sasa hivi vyote vimerudi, si ndio?
inazidi kurudi.
Kasoro mume tu ndio hujapata.
Huyo mume tu ndo namuomba Mungu tu anipe
Yaani mama, leo yaani leo unaondoka na mume hapa.